Sister, mimi nataka niondoke sasa.
Sasa mbona una haraka hivyo jamani? Karibu basi hata ukae.
Amna, sasa nimekusaidia mizigo alafu mimi naondoka zangu.
Kwa hiyo hutaki nikushukuru?
Kama una chochote kitu safi, mimi niko tayari, naweza nikapokea alafu nikaondoka.
Kaa hapa bwana. Njoo kae.
Haya.
Mbona unakuwa muoga hivyo? Mbona unakuwa muoga afu mtoto wa kiume?
Amna, lazima niogope, si unajua huku nyumba zina wenyewe hizi. Haiwezekani kwa unaishi mwenyewe humu ndani kabisa
Eh. Naishi mwenyewe.
na anayelipa kodi
Nalipa mwenyewe, nafanya kazi zangu mwenyewe, nalipa mwenyewe, najilipia Eh.
we. Unaishi pazuri.
Hamna, kawaida. Hivi uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Hassan.
Hassan. Jamani. Kwa pale nilipokukuta ndo unapokaa eh?
Pale nakaa na dadangu.
Eh. Yaani jinsi ulivyo kijana hivi na nguvu zako na ndevu zote hizi unakaa kwa dada.
Si unajua muda bado wa kuwa na chumba changu peke yangu. Sasa hapa mjini dadangu ndo mwenyeji wangu. Ndio maana kidogo najitafuta nikiwa naye pale.
Mm. Basi mimi nilikuwa nakwambiaje Hassan? Yaani ni
Kuna mtu anagonga.
subiri niangalie. Wewe, sasa huku unafanya nini? Wewe.
Alikuwa na?
Sasa mbona unaingia huko?
Alikuwa mume wako?
Hamna, ni mpangaji mwenzangu alikuwa anataka hela umeme.
Mimi nikajua mume wako.
Ha.
Nikajua mmeo, si unajua tena.
Jamani. Hivi hata kama kweli jamani nina mume ndo nikuingize wewe humu ndani? Eh? Haya ndo unaingia uvunguni mume wangu kama akitaka kufuma, akitaka kukuona hakuoni. Hebu acha uoga bwana Hasani, sawa?
Mimi sipo huru, sipo huru kabisa. Nahisi kama ni muda wote nataka kufumaniwa hivi kwa sababu mimi naogopa.
Acha uoga, mimi siwezi nikafanya vitu kwa afu Hasani. Mimi kwa nataka kukwambiaje? Njoo basi uishi na mimi.
Niishi na wewe.
Maana mimi naogopa kukaa peke yangu huko. Najikaza tu hivyo hivyo, nitafanyaje?
Una masiara eh?
Kweli.
Pana gongo. Nagonga tena. Imeisha. Oh mama.
Yesu!
Ha? Wewe. Huko kwenye madirisha tena vipi?
Eh?
Huko dirisha unafanya nini?
Huku nilikuwa naangalia mapazia yako mazuri. Madirisha umeyapamba kweli. Ulinunua shilingi ngapi? Eh? Mazuri sana.
Mapazia yako.
Sasa mbona unakuwa hivi, unakuwa muoga? Alafu mimi nikajua ni jinsi nilivyokuona na hivyo vituko unavyofanya, yani hata ufanani kabisa yani. Yaani nikajua mwanaume mmoja ambaye ana nguvu, yani kiasi kwamba nikikaa naye humu ndani lolote litakalotokea naweza kukabiliana naye. Sasa wewe unasikia hodi tu uoga kama hivyo. Hivi kweli mimi na mtu naweza nikakuleta humu ndani? Eh?
Unajua nini? Bwana nikwambie ukweli. Unaambiwa wadada wenye chumba mjini waogope sana. Kwa sababu kuna watu wanalipia kodi. Na hao jamaa akikukuta basi watakupaka mafuta. Na mimi siko tayari kupaka mafuta kabisa, never. Mimi naondoka.
Allah, Allah.